Kama ule speaker, former speaker, mumeangalia amenyonga mtu saa 4 hata kabla tuende kwa election. Muturi ameshanyonga mtu saa 2, watu hata hawajaamuka waende wapige kura, eti kiongozi amenyonga mtu. Hiyo huyo ndio goon. Muturi, you are a goon. Na hiyo mchezo usipitishe huku chini huku, hiyo chezea huko. Mimi unishike hapa ama warrior bwana, ama Kalenjin. Mimi ukinifikia kwa shingo ati mheshimiwa ananinyonga na anategemea kura yangu, my friend, mimi wakuja wafunga watu macho ili wananchi wasijue mambo ambayo yanafanyika mazuri. Tumekuwa katika mood za uchaguzi, na sisi kama vijana ambao tunajiita Gen Z, we should learn lesson from this election. First of all, Gen Z young people hatukujitokeza katika uchaguzi mdogo ambao umefanyika kwa hii taifa. And we purport to change this country. How? How? So hii watu wa upinzani, mimi nilikuwa na hii watu ya one term. Na watu wa one term ni marafiki yangu sana. Hata hii wimbo one term, hata hawana habari mimi ndo niliwatungia. They don't know even the reason of one term. These people are just making noise. If you can tell people president should go one term because we don't see this and this and this, at least we can resonate with you people. So mimi nawaambia siasa bado. Kwa wale ambao mnataka kusikiza siasa, siasa bado. Hii tu ni ilikuwa testing. Mtulize boli. Bado hatuje change, hatujavaa jezi za siasa. Bado. Mnaangalia pale Mbeere, ile watu walianza matusi pale sana. Na walipata degree kabisa A plus ama ni A plain kwa matusi. Wametusi watu huko, Riggy G ametusi watu huko, lakini nyinyi wa Kenya mmeangalia matokeo yamekuwa nini? Msijifanye kufuata Rigathi Gachagua, my friend. Even people in his village, in his region, wanajua huyo mtu hawezi ongoza watu. Wanajua very well. So anybody ambaye Riggy G anaenda kushika mkono, my friend, hauna bahati. Hiyo ni peer box nyumbani. Hata hauamuki. Peer box nyumbani. Tukienda pale Malava, mimi niliwaambia hapa wananchi wa hizo sehemu wachague kiongozi, wasichague chama. And today I'm very happy that ile chama ambaye viongozi wamechaguliwa, the majority are coming from broad-based government. Na kwa hii broad-based government ni kama kuna kitu mzuri wananchi wameanza kuona. Na si huko Sugoi. Si nyinyi mmeangalia wananchi si wa Sugoi? Hao wananchi wa Mbeere wamepigia UDA. UDA iko kwa serikali. Serikali ni utafute network, ndugu yangu. Young people, let us look for network bwana. Na network haiwezi kuelekeza kwa mlima juu. Ati huko ndo network iko. Hiyo ni uongo, hiyo ni siasa ya upuzi. Mnaletewa siasa ya ukabila hapa hivi. Ndugu zangu, Malava wamechagua kiongozi. Anawaongoza wao. Sisi wengine tunyamaze. And I told people like Berenge here, wewe wachana na watu wa Mbeere, wachana na watu wa Kasipul. Ambia tu watu wachague kiongozi mzuri. Period. You people, you go ahead by insulting people of even Mbeere. Mimi nasikia ati sijui wa Mutende inamaanisha nini. Bado natafuta meaning wa Mutende, wa Mutende. Bado sijaielewa, lakini watu waliichukulia kama mzaa. Lakini huyo ndio kiongozi sasa. Sasa hizi tunasema bahati ya wanasemanga nini, Mr. Speaker? Mimi bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Ndugu zangu, mimi nawaambia kama mwanachama wa UDA, karibuni kwa chama. Karibuni kwa chama. Chama tawala. Chama ambayo inaongoza, inapeperusha bendera ya taifa na yake hapa ni UDA. Karibuni nyinyi wote. Nyumba ni kubwa, tulijaza nyumba ya mlima iko ndani. Hii ni kelele ya watu wawili watatu ambao walikosa nyama. Hiyo mimi sikudanganyi, mlima iko ndani. Hii Rift Valley iko ndani. Hapa hivi mimi nimeona huku Nyanza, Broadbase wako hapa hapa, wako ndani. Sasa tunaweza amua hata tuseme sasa kwa heshima ya Raila Amolo Odinga, rais mama na chama ya ODM. Ni sisi wananchi ndio tutaamua.
Ni sisi wananchi ndio tutaamua chama ambayo tunaangalia iko strong, the best coalition, the best alignment, hapo ndio sisi tutaelekea. Hatuwezi danganywa na watu wawili watatu ambao walishindwa na kazi. Mtu kama ule speaker, former speaker, mumeangalia amenyonga mtu saa 4 hata kabla tuende kwa election. Muturi ameshanyonga mtu saa 2, watu hata hawajaamuka waende wapige kura, eti kiongozi amenyonga mtu. Hiyo huyo ndio goon. Muturi, you are a goon. Na hiyo mchezo usipitishe huku chini huku. Hiyo chezea huko. Mimi unishike hapa. Ama warrior bwana. Ama Kalenjin. Mimi ukinifikia kwa shingo ati mheshimiwa ananinyonga na anategemea kura yangu. My friend, mimi sijui nitamfanyia nini. So hii upumbavu ya viongozi kupiga wananchi ambayo tunaangalia inafanyika na hii watu ya one term, muachane nayo. Actually mnapaka Kalonzo Musyoka uchafu. I told you people that Kalonzo is the second option to lead this country. Mweleze huko mahali ati one term ameandika hapa one term Wiper, analeta mchanganyiko kwa Wiper na nyinyi mtapotezwa. Wiper mmeona one term Wiper. One term is just a slogan. It is just a notion. Ndugu zangu, halo watu wa Ukambani, tafadhali tafuteni network, tafuteni serikali. Hii watu wanapiga kelele na wako na bendera 8. Nyinyi mko na bendera ngapi? How many flags do you have in this country? These people are making noise with 8 flags. 8. Ati waziri wa kwanza Kimani, Mbugua, Alice Wahome. Na nyinyi hata hamna hata wewe, tafuteni network. Wacheneni na upumbavu. 2027, young people, let us choose leaders. Nomination hapo ndio kivumbi. Na Mr. Speaker, I think Murkomen and all security people wa concentrate hapo nomination. Hapo ndio vijana tutanyongana. Tutachinjana. Hapo hivyo lazima tupate kiongozi 2027. We want new blood. Hao wabunge wote one term ndio yao, sawa? Hii hapa kwa governor, senator, MP, MCA to concentrate hapo sana. Those people should go home. Even huyo kijana wa Kasipul is a new blood in parliament. Tunaelewana? Same same tuko Mbeere is a new blood in parliament. Hii majina tumezoea kusikia sikia hii. Ati sijui akina nani nani Sudi sijui nini. Hiyo watu waende nyumbani. Thank you very much.